Kutoka ndani ya moyo wako. Kuna kitu anafanya katika kilindi cha moyo wako, maneno haya yatoke. Nakupenda Yesu, rudia tena, bado. Yesu, Yesu, Yesu. Nakupenda. Mwambie Yesu nakupenda. Mwambie Yesu ninakupenda. Sema kabisa. Mwambie Yesu ninakupenda. Nataka nisikie. Mwambie Yesu ninakupenda. Kwa sababu ulinipenda kwanza. Ukafa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Na wakati uliponipenda sio kwamba nilikuwa nimeokoka. Nilikuwa ningali mwenye dhambi, mtu asiyekuwa na stahili mbele zako. Lakini uliponipenda ukanichagua, ukanihesabia kuwa haki mbele za macho yako, ukanihamisha kutoka katika ufalme wa giza, ukanileta katika ufalme wa mwana wa pendo la Mungu, nikahesabiwa kuwa mwenye haki pamoja na utakatifu wote. Mwambie Yesu ninakupenda usiku wa leo. Ni neno kubwa mbele za Mungu, ni neno kubwa linaloponya kwenye moyo wako. Yawezekana haya maneno hayajawahi kutoka, lakini mwambie Yesu ninakupenda kwa sababu ulinipenda kwanza. Riba baboshike rimamanda rebosa. Ulinipenda kwanza, ulinipenda nikiwa kwenye dhambi, ulinipenda wakati navuta bangi, ulinipenda wakati naramba ugoro, ulinipenda wakati nikiwa ni kahaba, nikiwa ninavuta bangi, nikiwa mzinzi, niliyekataliwa na dunia, lakini ukanichagua Yesu. Ribaboshikataya rabosa. Hebu kiri maneno haya, kunayo nguvu, kunayo nguvu. Mwazimishe Mungu, mwazimishe Mungu, mwazimishe Mungu. Riba shakataya rabosike. Hebu yawe maombi kwako, iwe ni maombi kwako. Mwambie Yesu ninakupenda, Yesu ninakupenda, Yesu ninakupenda, Yesu ninakupenda. Oria baba shike telebosa yatakaya. Unaposema maneno haya yanakuonyesha namna ambavyo upendo wa Mungu ulivyo, upendo wa Mungu ulivyo. Dunia imekukataa, lakini Yesu anasema ninakupenda. Wanaita kijana huyu jambazi, kijana huyu mvuta unga, anasema mimi ninakupenda kwa sababu nilikufa kwa ajili yako. Nina hatima ya maisha yako, nimeibeba kesho yako, nitageuza mwenendo wako, nitageuza maisha yako, nitakupitisha ulikoshindwa. Ulimwengu Na wewe mwambie Mungu, katika saa hii nataka nipitishe ajenda zangu, nataka nipitishe ajenda zangu. Iko hatima yangu iliyoibiwa, iko hatima yangu iliyochukuliwa, iko hatima yangu katika ujana iliyoshikiliwa na kila namna ninayojaribu kutoka ninakwama. Ni saa ya kupeleka ajenda. Mwambie Mungu haja ya moyo wako ni nini? Mwambie Bwana Yesu haja ya moyo wako ilivyo. Ukisikia ndani mwako, mwambie Yesu nisaidie. Ukisikia umekauka, mwambie Yesu ninakupenda. Mwambie Yesu nakupenda. Nataka nione vijana wanaombea hatima za maisha yao, wanaombea kesho yao, wanaombea ujana wao. Nione vijana. Omba, omba. Biblia inasema ninawaandikia nyie vijana, niye mna nguvu na mmemshinda shetani. Onekana mbele za Mungu ya kwamba umemshinda shetani, amechukua hatima yako. Rudisha hatima yako, rudisha maisha yako, rudisha ujana wako, rudisha kila kilichochukuliwa. Mwambie Bwana Yesu, katika ulimwengu wa roho, wewe ni jemedari, wewe ni silaha tosha katika uso wa Bwana. Mwambie Mungu, mkumbushe ahadi zake, kumbushe ahadi zake kwako katika jina la Yesu. Mkumbushe Bwana, mkumbushe Bwana, kumbushe Bwana, kumbushe Bwana. Pambana na ulimwengu wa roho unaohangaika, unaowinda maisha yako. Mkumbushe Bwana. Kamata falme, kamata mamlaka, kamata roho zote zinazohangaika ili kunyamazisha kesho yako. Mwambie Bwana, haiwezekani, haiwezekani. Kilichoibiwa ninakirudisha. Iwe ni maisha yako, iwe ni nguvu ambazo Mungu ameziachilia juu yako, lakini unasikia ndani kumenyamaza. Mwambie Bwana, nitang'ang'ana, nitang'ang'ana. Hebu nawe ng'ang'ana katika jina la Yesu. Nataka nione watu wanaofanya maombi ya vita, wanaofanya maombi ya vita ili kurudisha kila kilichoibiwa, ili kunyamazisha roho zinazonena, roho zinazonena, miungu inayonena, inayoshikilia maisha yako. Yawezekana ni miungu ya familia, yawezekana ni nguvu unazoshindana nazo. Kila unapopiga hatua unarudishwa nyuma. Mwambie Mungu, kumbushe Mungu kwa ajili ya hatima yako na maisha yako na kizazi chenu nyote. Wewe ni Gideoni unayesimamishwa katika wakati huu kumkumbusha Bwana, kumkumbusha Bwana. Bwana amekuweka katika malango ya nyumba yako, amekuinua usimame kwenye malango ya mji wako ukimkumbusha Bwana. Anakuona kama mlinzi hatima ya maisha yako, anakuona kama mlinzi kwenye familia yenu, anakuona kama mlinzi kwenye kesho yako. Mkumbushe Bwana. Biblia inasema nimeweka walinzi katika kuta za Yerusalemu, basi wasinyamaze, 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 wakimkumbusha Bwana mpaka atakapokuwa amefanya imara nyumba na kuta za Yerusalemu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, ni hatima gani imekamatwa? Ni hatima gani kwako imekwama? Mwambie Bwana, ni maisha gani yameshindikana? Ni hatua zipi zimekwama kwenye maisha yako? Mwambie Bwana, walio nyuma yako ni wangapi wamekwama, na wewe umekuwa umepelekwa mbele ili unyoshe mapito, unyoshe njia, ili mfalme wa utukufu ambaye ni Yesu Kristo apate kuingia na kupata heshima anayostahili kuipata kwenye familia yako. Mkumbushe Bwana, kumbushe Bwana. Kamata hizo falme, kamata hizo mamlaka, kamata hizo roho, kamata roho za asili yenu, kamata hizo nguvu za mapepo zinazoshindana na ujana wako, kamata hizo roho katika jina la Yesu. Ukisikia kuomba kwa kunena, usinyamaze, wewe nena tu. Bwana anajua hiyo lugha, amekupa makusudi ili upate kuzungumza naye. Ukisikia namna yoyote, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Ukiona unaishiwa, mwambie Yesu nisaidie. Ameruhusu, anasema mtakeni Bwana na nguvu zake, mtakeni Bwana na nguvu zake, mtakeni Bwana na nguvu zake. Umepungukiwa katika vazi la utakatifu, mwambie Yesu nivalishe upya, nivalishe upya vazi la utakatifu, nivalishe upya silaha za Mungu ambazo umeahidi katika Efeso 6 ile 10:13. Kumbushe Bwana, kumbushe Bwana ile 13 mpaka Ndani ya kanisa, kila ninachojaribu kufanya hakizai matunda. Mwambie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu. Nataka nione hata wapiga vyombo. Simama, nataka nione wapiga vyombo. Mwambie Mungu, hatima yako yangu, usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Bwana anayo kesho yako. Bwana amebeba kesho yako. Bwana anayo kesho yako. Ana majibu ya maombi yako. Usinyamaze. Wewe ni mtumishi ujaye, wewe ni mchungaji ujaye, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mwalimu, wewe ni mwimbaji mkubwa, lakini shetani anapambana na hatima yako, anapambana na hatima yako. Vijana wa SIDO, naomba, nawaomba mahali hapa, usinyamaze. Rimakoteyerebosha kataya rabosi riama mando robosi kiriakataya ribobokuria mashandori kasaya rikakoria maseketiri bosha riando robosi kerebo shanda rababosi kite riama mande reboshi ketika yando rosa. Njoo watoto wazuri, njoo, njoo. Yesu anawapenda, Yesu anawapenda, Yesu anawapenda. Njoo, Yesu anawapenda watoto wazuri, njoo, njoo. Yesu anawapenda. Ni saa yenu leo. Yesu anawapenda, Yesu anawapenda, Yesu anawapenda, Yesu anawapenda, Yesu anawapenda, Yesu anawapenda. Ribobo shiketere sikatai rabababo rikeremonde sayetika riri karebo shatakasaya parubo rireni kerenemo masiki kerebo shata rababakuria mama seketika ya raroro sherebo seketika yama rando robobo sirine kere maribo sheti rikakuri bobo seyere mamare maboika rire sitikayerebo rinda romo mori mande rebo sekeyinda kataya ramakuri abachira rando rose ketikaya babosha rebasi rine nemo moria mamando robo siriketaya rabababo shire kekeria masike tere bobo rina nomi seye makataya rebosha risakata pakuria mamamo ndere bosha karibo sikikaya iri babosha riando robo sakataya rikakuri mama ndoro seke kiribosha rabobo ribaba sende rikatare bosha kata rikakoria mama seketikaya rababobo bobo sike kere mama mandoro bobo sikekia rikeshe kotasa ya mande rikata rabababukuria. Nyosha mkono wako tukiwa tumewazunguka watoto, tukiwa tumewazunguka, naomba niseme na nyie watoto, Yesu yuko mahali hapa. Haleluya. Naomba mwambie Yesu unachosikia ndani, unavyojisikia, unachosikia, naomba umwambie Yesu yuko mahali hapa. Naomba mwambie Yesu. Na nyie ninaomba mwambie Mungu kwa rehema, mwambie Mungu kwa rehema. Hawakutaka hawa watoto waishi maisha haya, hawakutaka. Wamejikuta ulimwengu, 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 ulimwengu umewahesabia hivi, hawakutaka. Mwambie Mungu, wewe ni Mungu wa rehema, unayegeuza mioyo, unayegeuza nafsi, unayegeuza roho, unayegeuza taswira. Ribokoshakatasa rabakuria mando robosakata rima mando robosekiria babashiki. Mungu li hai, katika jina la Yesu, unayejua misingi, uliyetujua hata kabla misingi ya ulimwengu kuweko. Na Bwana uliwahesabu hawa, ukawahesabia, na siku naenda msalabani, nao ulienda kwa ajili yao, ulienda kwa ajili yao. Ni taifa, ni nguvu ya watu hawa, watoto hawa, wana wako hawa, wanaohitaji msaada wako, wanaohitaji huruma yako, wanaohitaji rehema zako. E Mungu, ambao watoto hawa hawakuchagua wawe hivi wala waishi maisha ya hivi, bali wamejikuta katika namna ya ulimwengu unavyoenda, umewahesabia hivi. Lakini leo Yesu, tunakuja kama kanisa ambalo Bwana umechagua mahali hapa, jina lako lipate kuhubiriwa, lipate kuhubiriwa, lipate kuitwa mahali hapa. Bwana, ninaomba katika jina la Yesu, watoto hawa Bwana waliokuta roho zao, geuza maisha yao Bwana, waonyeshe ya kuwa ulimwengu unaweza kuwakataa, lakini Yesu hutawakataa. Yesu hutawakataa kwa sababu ulikufa kwa ajili Ajili yao. Ninaomba katika jina la Yesu, uweza na nguvu zako, uponyaji wako, msaada wako, msamaha wako, huruma yako, rehema zako Yesu zipate kuwagusa watoto hawa katika jina la Yesu Kristo, na kugeuza hatima yao na kurejesha vilivyoibiwa, kugeuza na kurejesha vilivyoibiwa. Ulimwengu uliokataa, Bwana usiwakatae, wewe hujawakataa bali umewahesabia haki. Ninaomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila roho inayotenda kazi ndani ya kila mmoja mmoja, kwa jina la Yesu Kristo ninanyamazisha na kuamuru nguvu za giza na nguvu za uharibifu ziwatoke watoto hawa, roho za uharibifu zikawaachie, na kila vifungo, vifungo, vifungo vya uharibifu kwa jina la Yesu zikawaachie. Toka, waachie, toka, waachie, toka, waachie, toka, waachie, toka, waachie, toka, waachie, ili uzima, ili uzima, ili msaada, ili huruma, ili rehema na msaada wa Mungu pate kuwasaidia, pate kuwasaidia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakuja mbele zako Bwana kwa toba, tukiomba rehema kwa ajili ya watoto hao, tukiomba rehema kwa ajili ya wazazi wao, tukiomba rehema kwa ajili ya wazazi, tukiomba rehema e Bwana kwa ajili ya maisha yao, kwa ajili ya maisha yao. E Bwana, ninajua ya kuwa upendezwe na mienendo na maisha yao, lakini e Bwana wakuchagua, bali wamekuta ulimwengu umewahesabia hivi, wamekuta mazingira yaliyoandaliwa kwa ajili ya kuzaliwa kwao hayakuwa salama sawa. E Mungu, ninaomba katika jina la Yesu siku ya leo, e Bwana, ukapate kuwaonyesha huruma, ukapate kuwaonyesha msaada, ukapate kuwaonyesha msaada, na msaada wako e Bwana upo kwako Yesu, katika jina la Yesu Kristo, pate kuponya mioyo yao iliyojaa uchungu na huzuni, pate kuponya maisha yao hali ya kukataliwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho zilizowakataa, roho za kukataliwa, Bwana tunazipinga, ili Mungu neema, ili Mungu kibali, ili Mungu mabadiliko, ili Mungu uponyaji pate kukaa juu ya mioyo yao na nafsi zao, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Baba, ninatamka na kutabiri hatima mpya juu yao, na kutamka roho ya mabadiliko, roho ya mabadiliko, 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 mabadiliko kwa ajili yao, mabadiliko kwa ajili yao, mabadiliko kwa ajili yao, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Wewe ni moto ulao, wewe ni moto ulao. Bwana, ninaomba zimisha kila roho ya uharibifu ndani mwao, zimisha kila roho za uharibifu ndani mwao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naomba kila mmoja weka mkono juu ya kila mmoja, weka mkono juu ya kila mmoja, weka mkono juu ya kila mmoja, weka mikono juu yao, weka mikono juu yao, na uwezo wa Mungu upate kushuka juu yao katika jina la Yesu. Naomba kila mmoja aweke mikono juu yao, weka mikono, weka mikono, omba mapenzi ya Mungu, omba mapenzi ya Mungu. Wengine mje hapa, wengine njoo hapa, vijana njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, wengine mje hapa, mje hapa, weka mikono juu yao katika jina la Yesu. Weka mikono, weka mikono, weka mikono katika jina la Yesu. Omba mapenzi ya Mungu, omba mapenzi ya Mungu, omba mapenzi ya Mungu, omba mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu. Omba mapenzi ya Mungu, omba kufunguliwa kwao, omba roho za uharibifu. Msaada wa Mungu, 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 pate kuwaponya, pate kuwagusa, pate kuwasaidia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kubadilisha hatima yao, na kubadilisha maisha yao, na kubadilisha maisha yao, na kubadilisha kesho yao kwa jina la Yesu. Bwana, rejesha ufahamu wao, ufahamu wao, ufahamu wao, akili zao, fikira zao, nyota zao zilizoibiwa kwa jina la Yesu. Bwana rejesha, Bwana rejesha, tunarejesha, tunakomboa kila kilichoibiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kilichoharibiwa na mazingira ya kuzaliwa kwao, mazingira ya kuzaliwa kwao, kwa jina la Yesu, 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 Jina